Katika njia zake, naamini vita vyangu anapigania na ananiwezesha hata niweze nikakuwa mshindi. Tunapotuandaa moyo wetu kwa ajili ya ibada ya saa hii, tunaamini kwamba Roho Mtakatifu atakuwa na sisi na atatupigania, atatuonyesha, atatufunulia. I think it was yesterday ama juzi, he was confirming that young men and young women shall see dreams, shall prophesy, and also shall tell over the wonderful works that the Lord has done. So for that, even today, I believe that God is going to do great things in our lives and is going to be wonderful. Na hakika is going to be a good one. So as we usher in them that are with us, na wale ambao walio katika Church Without Walls, wanao to join Facebook and online and any other platforms, I would like to tell us that Mungu anatupenda and is going to do great things over our lives. And I believe that the Lord I serve is a Lord that does not fail. Hajawahi niangusha mimi. He will not, he is not also going to fail you. Tungependa tuunganishe imani yetu kwa pamoja and we pray as we usher in the presence of the Holy Ghost to take charge, to take full preeminence in anything that is going to take place over here. We just inviting the Holy Spirit, kwa sababu mimi na maarifa zangu siwezi, mimi na nguvu zangu siwezi. With my knowledge I cannot, but it is by the help and the assistance of the Holy Spirit. Tutaamini na tunaomba tukifungua. Adonai, Ancient Zion King, God, we thank you, we honor your name this time, O Lord. As this session, Jehovah, of lunch hour, I believe, God, your presence is hovering around this place, oh my Lord. It is a confirmation unto me, Jehovah Lord, that indeed you are not going to depart from this altar, from any other point whatsoever, oh Lord, you are going to be with us. As we start this service of lunch hour, oh my Father, I usher in the presence of the Holy Ghost to take charge, oh my Lord, and to the worship that we are going to offer over here, to the prayers that indeed, oh my Lord, we are going to utter over here, and to the word, oh my Lord, that you are going to give us this time, oh my Lord. I believe it is going to be, oh my Father, a rhema word. It is going to be a rhema word, oh my Lord, that is going to lift souls, oh my Lord, that had given up, oh my Lord, that is going to be a source of blessing unto our souls and our bodies, that is going to be source of blessings unto each and every people that we are called by our names, oh my Lord. I thank you, my Father. Nami nikiongoza najiachilia mbele zako, mfalme wa amani. Acha mapenzi yako yakatimie mahala hapa. Niongoze na unitumie kama chombo chako, mfalme wa amani. Nisije nikasema kulingana na mawazo yangu, nisije nikanena Baba kulingana na maarifa yangu, ila tu ni wewe. Kwako ninainua mikono juu nikisema kwamba shika usukani Bwana. Take charge of me, oh my Lord. Unto you, oh my Lord, I surrender everything. Unto you, Lord, I surrender everything this time, in the mighty name of Jesus Christ, oh my Lord. Nenda nasi, mfalme wa amani, jinsi ambavyo Musa akasema kwamba hawawezi kuongoza Wanaisraeli pasipo na nguvu zako, pasipo na neema zako, angeweza, angetoka pale. Ilikuwa ni mlazimu kwamba ni wewe ungeenda na wao Jehova, ndiposa wangeweza kuchukua hatua. Ndiposa Baba, wakati kama huu ninakualika Roho Mtakatifu, ninakupenda Baba, ninakushukuru Jehova, ninakuinua, ninakutukuza. Umekuwa mwaminifu. Daddy, we love you. Father, we love you. King of glory, we love you, for you are great and wonderful. We pray, trust and believe. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ningewakaribisha nyinyi ambao mlio mahala hapa kanisani, wale walio katika media. It's not going to be in vain, I promise you. The Lord I serve is a Lord that lifts. The Lord I serve is a Lord that restores. The Lord I serve is a Lord that indeed is elevating people from nothing to something. And I believe that from this lunch hour is going to do good unto us. In the morning, during my time with the communion with the Father, akanipea neno from the book of Isaiah chapter number 30. Na anasema kwamba, "Woe to you rebellious children, says the Lord, that take counsel but not of me, that cover a covering but not of my spirit, that they may add from sin to sin Anatuuliza Mungu kwamba sisi ni nani ambaye tunaitisha usaidizi kutoka katika dunia? Wewe ni nani ambaye unalemewa, unakimbia kwa binadamu, kwa waganga wanakusaidia? Anatuuliza Mungu kwamba where do you seek your counsel? Verse 2 inasema kwamba them that depends on Egypt for their solutions in life, they are going to end up in shame. Yule ambaye anamfanya binadamu kuwa kinga yake, anafanya binadamu kuwa miungu, kiungu, basi tuna kwamba the end result is going to be shame. In the book of Isaiah chapter number 59 verses 1 and 2 inatuambia kwamba the hands of the Lord are not too short to bless us or to lift, but indeed it is our sins that are separating us and putting us far away from God. Tunapojiandaa kwa ajili ya maombi, jiulize ni nini hicho kinaweza ama kinafanya Mungu akakuondokea katika maisha yako. Anatuambia kwamba ni dhambi zetu, it is our iniquities. Ni dhambi gani hiyo inafanya kwamba Mungu asiweze akafanya kile ambacho alikusudia na maisha yako? Ni jambo gani ambalo linafanya kwamba Mungu aweze kuondokea na asiweze kukusaidia? Hakika amelaaniwa amfanyaye binadamu kuwa kinga yake, amelaaniwa amfanyaye binadamu kuwa msaidizi wake. Kwa hiyo moyo wake amemwacha Mungu. The end result is going to be shame. Tunapojiandaa kwa ajili ya ibada, jiulize, hata ukiwa katika nyumba, ukiwa mahala hapa, jiulize ni nini hiyo kinaweza fanya ni mimi kutengana na Yesu. Kama ni mali ya dunia, hapana. Kama ni mahusiano mabaya, hapana. Kama ni mambo ambayo hayafai, hapana, no. Mimi na nyumba yangu na jamaa yangu nitamwabudu Mungu. Sijui wewe utamwabudu nani. Nitamtegemea Mungu. I don't know who are you going to seek counsel from. Oh my Lord, you are great, oh Lord, you are wonderful, oh Lord. There is none that is like you, King of glory, oh my Lord. You ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, oh my Lord, you're great. Asante Bwana. Ninapenda wimbo huu inayosema kuna gumu kwa Bwana. Kuna wakati mimi nilikuwa napitia machungu, lakini akanionekania mfalme wa amani. Hata saizi changamoto hazijatoka, but he's been doing great in my life. I am not what you see, but I am what I was meant to be. Because who is in me is different from the people. It's different from people, what people can see. Aliye ndani yangu, I believe, is a greater one. Ah, Yesu. Wastahili sifa Bwana. Yeah. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako Yes. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako Baba, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Ulitembea juu ya maji Yesu, hakuna gumu kwako. Wafanya njia pasipo na njia, hakuna gumu kwako. Na magonjwa yanaponya Baba Yesu, hakuna gumu kwako.
Nyororo za katika Yesu, hakuna gumu kwa, hakuna gumu kwako Yesu. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Hakuna Baba linalokushinda Yesu. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako. Hata ujana wangu Jehova sio ngumu kwako. Hakuna. Baba, hali yangu ya maisha sio ngumu kwako. Hata katika hudumu yako Baba sio ngumu. Ambia Baba kuna gumu kwako. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Katika taifa hili Baba kuna gumu kwako Yesu. Yesu. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema Baba, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami Bwana, usiende, usiniache peke yangu Yesu, usiniache peke yangu Mungu wangu uniongo. Baba ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo Baba, Baba, hivi leo nakuita nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu Baba, Mungu wangu uniongo. Baba ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo Baba Yesu, hivi ninakuita Baba, nisikie. Usiende mbali nami Baba, usiende unia Baba, usiniache peke yangu Yesu, oh Mungu wangu
Uniongoze.
Baba ulisema Yesu,
Ulisema naposhindwa nikuite.
Hivi leo Yesu,
Hivi leo nakuita, nisikie.
nisikie, Usiende mbali nami Baba, usiende mbali nami,
Usiende mbali nami usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Yesu, Mbali ya
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
mbali nami. Aya baba baba zikiri mazika ya babozia. Baba ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie.
ulisema naposhindwa leo nakuita, nisikie, siende mbali nami Yesu. Baba usiende mbali nami Baba, usiniache peke yangu Yesu.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Ah, Baba Baba ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite,
hivi leo Yesu,
hivi leo nakuita, nisikie.
nakuita, siende mbali Baba.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Baba ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite,
Yesu, nakuita Baba.
hivi leo nakuita, nisikie.
Baba nisikie, nisikie. Nimelemewa Baba na nguvu za dunia Yesu.
Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Onekana Baba yangu, onekana Baba yangu. Sije ukaniacha peke yangu Yesu. Ambia tu Jehova, mwambie ulisema ninaposhindwa Baba nikuite. Ninapolemewa na dunia Baba nikuite. Ninapolemewa na machungu ya dunia Baba nikuite. Ali analemea Baba tunakuita, ingilia kati. Nakuita Baba, nakuita, uko wapi Yesu? Usifiche uso wako. Usiende mbali nasi. Oya Baba basikiriri masikiriri masika ya Baba bozea.
Usiniache peke
Oh Lord, you are great.
wangu.
Ambia Jehova kile ambacho kimekulemea, ni hali gani ngumu hiyo unayoyapitia? Ni limitations gani?
Ulisema.
Ambia tu Bwana kile ambacho unapitia. Wengine tumelemewa hata na hali ya fedha. Wengine Baba hatuwezi hataweza, wengine magonjwa yametulemea, wengine mapito ya maisha yamekuwa machungu, wengine ndoa imewalemea, wengine hata maombi imewalemea. Ambia Baba, ambia Baba, ambia Baba. Anatuambia katika kitabu cha Isaya 59 mlango wa kwanza na mstari wa kwanza na wa pili, anatuambia kwamba mkono wake sio fupi, masikio hayajazibwa, macho hayajazibwa, ili aweze kutubariki, lakini kile ambacho tu kinatuweka mbali na yeye ni dhambi zetu. Ambia Baba, chunguza moyo wangu, search my heart. Just tell Jehovah, search my heart. I want to be true. Search my heart. I want that more, my Lord. It is my prayer that let my prayer reach unto your throne as fresh smelling aroma. Anything that might hinder my prayers, anything that might hinder my voice to reach unto thy throne, oh my Lord, I am dethroning it now. I am putting away now. Kile chochote ambacho kinaweza kuwa kizuizi yenye inaweza fanya maombi yangu yasifike, Baba, naachilia. Kama ni tamaa, achilia. Kama ni kiburi, achilia. Kama ni kujiinua, achilia. Kama ni pride, achilia. Jealousy. Riki baba baba zika. Ambia Jehova, ulisema ninaposhindwa Baba nikuite. Ulisema ninapolemewa na ya dunia nikuite. Ulisema Baba kwamba nakuita Bwana, nakuita Yesu, nakuita Yesu. Ambia Baba nakuita, nakuita wakati kama huu. Onekana. I tell God that let your plans be known unto me.
The plans that you have done over my life. Anaambia Jeremiah kwamba the plans I have about your life are prosperous plans, are wonderful plans, are plans not to harm, but to build you, but to motivate you, to lift up you. Ambia Baba, yale ambayo uliyakusudia katika maisha yangu yakatimie, yale mipango mema Baba yakatimie. Baba, nimelemewa na mafedha, nimelemewa na maisha, nimelemewa na karo, nimelemewa na ndoa, nimelemewa na huduma, nimelemewa Baba na magonjwa, nimelemewa Baba na musiba. Anasikia Baba, anajibu, anajibu maombi. Ni yeye anayejua siri ya machozi yako, anajua siri ya kilio chako, anajua siri ya mateso yako. Anasikia, masikio yake hayajazibwa, hayajazibwa. Ambia Baba, niko mbele hapa, nisikie maombi yangu. Jehova, ninataka kazi. Jehova, ninataka kazi. Baba, ninataka ndoa. Baba, biashara yangu kumbuka, ninataka huduma. Ambia Jehova kila ambacho unahitaji. Ombea watu wako. Tubu kwa niaba ya family members, tubu kwa niaba ya kanisa, tubu kwa niaba hata ya wachungaji, tubu kwa niaba ya waimbaji, tubu kwa niaba ya yeyote ambaye ameitanishwa na jina yako. There is nothing that is impossible before God. Ambia Jehova kwamba there is no weapon that is fashioned by the enemy towards my family that is going to prosper. There is no weapon formed by the enemy over my life that is going to prosper. Kataa nayo. Any kind of hindrance that the enemy is going to use over your life to hinder you from connecting to the Father, we disconnect it. Yakababa zikiriri mazika. Oyababa zikiriri mazika ya mama santa. Orikiriri mazika yemebo zikitiri makurisi kiri baba zika rabadosha. Oria baba zikiri baba zika kuriri mazika rababa zika dos. Ah, my Lord, you are greater. My Lord, you are doing it today. Ambia Mungu, ambia Mungu. Unataka kazi, ambia Mungu. Unataka nini, ambia Mungu, anasikia. Maisha yetu iko mikononi mwako Yesu. Oh Lord. Oh Baba, nikumbuke Bwana, nikumbuke na familia yangu, nikumbuke na jamaa yangu, nikumbuke Baba na watu wangu wote. Aria Baba Baba zikiriri mazia, orieke bebo zikiriri mazia. Baba anainua, anarejesha. Mwambie tu kilichopotea, kilicholiwa na nzige kinarudishwa, kilicholiwa na magonjwa kinarudi, kilicholiwa na dunia inarudi. He's speaking of restoration. He's restoring everything. Biashara iliyoanguka anarejesha. Anarejesha. Ako na mipango mema juu yetu, anatuwazia mema. Ya baba uzika. Hata wanarika, the youth of this nation, any kind of part of life, the blessings that was destined to the youth of Kenya is being restored. Holy Spirit, I thank you. Nakushukuru Roho Mtakatifu. Nena na sisi, nena na sisi. Nena na kila mmoja, nena na kila mmoja. Nena kila mmoja, nena na kila mmoja aliye mahala hapa. Gusa kila mmoja. Oh, oh, oh. Ambia Roho Mtakatifu akuongoze. He was designed to be our helper. Alipokuwa anaenda mbinguni, Yesu alisema hatatuacha peke yetu, atatuacha na Roho Mtakatifu. Huyo Roho ako hapa, mwambie tu afanye kazi yake. He's doing something over this place. He's doing something over this ministry. He's doing something over your life. Just tell him, oh, oh, oh. Tell him, Baba, I need you. Ya baba zikiriri mazia. Kuriri mazika ya baba zekerere mozia. Kurima baba zika rebe boziaka. Ah, rieke bebe bozika. Ambia Baba, mimi ni chombo chako. Au, au. Oh yes. Ria baba bazika. Ah. You not a man. He is not going to lie unto you. Thank you.
Not a man, no. You know a man, no. You are the Lord of everything. No one like you. You know a man, no. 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 You are the Lord of everything. No one like you. Say you are not a man. Mwambie to Jehovah. You know a man, no.
You're not a man.
He's not a man to lie. He's not a man to lie.
You are the God of everything. There's no one like you.
You are the Lord of everything, Jehovah.
You're not a man, no. You're not a man.
He is not a man to lie over our lives.
You are the God of everything. There's no one like
Say, you not a man, oh yeah.
You not a man, no. You not a man. You are the God of everything. There's no one like you.
Ain't no one like you. No one like you.
Jesus, no one like you.
Ain't no one like you, Lord.
No one like you.
Eze,
No one like you.
No one like you. Eh.
No one like you.
Jesus,
No one like you.
No one like you.
You are the God of everything. There's no one like
You are the God of everything. There is none that is like you, oh my Father.
No one
like you,
Jesus. No one like
No one like you, Father. No one like you, Lord.
No one like
you, Father. Father,
No one like you,
Master.
No one
like you,
Jesus. No one like you, be a master. You are the God of everything. No one like you.
Just say, Jehovah, no one like you. Hakuna kama yeye. Hakuna kama Baba. Hakuna. Ananiambia kwamba we are going to be the sound of revival unto the nation. We are going to be the weapon that is going to be used to fight and eliminate unwanted plans of the enemy unto this area. Githurai shall listen unto the word of God. Kiambu will be saved. Nairobi will be saved. Nyanza shall be saved. Central as a whole shall be saved. Nini nashinda Bwana? I am a sound of revival. The world is waiting for me to be heard. I am the Bible they read. They read me until they will be changed. I am the river's many water flowing from east and west. I am a sound of revival. The world is waiting for me to be heard. I am the Bible they read now. They read me until they'll be changed. I am the sound of many waters flowing from east to the west. Ah, Lord, you are great. Yes, Jesus, you made me, oh Lord. Ah, we thank you, Lord. We worship you, we worship your name. Ah, you are the Lord of everything I shall preach. I am the sound in Githurai. I am the sound in Kiambu. I am the sound of this area of paradise.
I am the sound of Wanga Court, sound of revival in Toesa, sound of revival in Railway, sound of revival in Mwiki, in Chaya. Aya baba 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 baba. Rikiri mashika. Tunasema ni asante. Hallelujah. You are great. You are wonderful. Oh Lord, Lord, Lord. Thank you, Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kanisa, praise King Jesus. I feel the presence of the Holy Ghost. Sijui wewe unahisi aje. It is over here. I don't care the number that we are. I don't care who is me. I don't care who is listening to me. Hapana. He is around. He want to do something unto our lives. Bwana asifiwe. Anataka tu mahali ambapo ataingilia na keti. Lakini tunaambiwa kwamba kile ambacho kinazuia Roho Mtakatifu asije akakaa katika moyo wetu, it is our iniquities. Ndio zinaweka Mungu aende mbali na sisi. Bwana asifiwe. We shall work toward our iniquities. We shall work toward our hindrance. Zile vizuizi ambazo zimekuwa zikituzuia tusiweze kumwona uso wa Mungu, we shall work towards them. Hallelujah. Kwamba siku ya mwisho, mchungaji, mimi ningetaka jina langu liwepo kitabuni la kumbukumbu na la uzima. Safari ya wokovu, ombi letu sisi wote ni kwamba tuweze tukaimaliza vyema. Bwana asifiwe. Sijui nani anasema hivyo kama mimi. Kuna wimbo naipenda sana kabla sijakaa. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Bwana asifiwe. Ninaposikia hiyo wimbo, mimi hukaa chini, napotea, na tafakari yangu yote maovu mazuri, lakini naambia tu Jehovah, may your will be done. Bwana asifiwe. Anirehemu tu. Ukiandikwa katika kitabu ati you are in the book of remembrance, in the book of eternity, how precious it is. Bwana asifiwe. Tunapojiandaa kwa ajili ya kupata neno hili, Roho Mtakatifu hadanganyi. Bwana asifiwe. Tumeambiwa that the Lord is not a man to lie. Bwana asifiwe. He promised me that he's going to be here at this lunch hour. He's going to speak unto us. Prepare your hearts. Bwana asifiwe. Mbegu iliporushwa, kuna mengine yalirushwa yakaanguka katika mawe, mengine barabara, njiwa ikakuja ikakula, lakini kuna yale ambayo yalianguka katika udongo mazuri yenye rutuba na yakanawiri. Si neno hilo lipate shamba kama hilo wakati kama hii. Prepare our hearts. Bwana asifiwe. Tukimkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Ken ambaye ni residential pastor. Pastor, karibu sana. May the Lord use you as his instrument. Hautanena tu kulingana na mawazo yako na akili yako, ila the promise that he gave unto me that is going to put over here itatimia in the mighty name of Jesus Christ. Karibu sana mchungaji. Amen.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. So we want to thank God for giving us another time and another opportunity to come before Him. The Bible says that where two or three are gathered in His name, He will be in the midst of them. Praise the name of the Lord. And this afternoon, we have gathered, we are here. We are in fact more than three. And when you add those who are watching us live, we are many. Praise the name of the Lord. And because we have gathered, kwa sababu tumekusanyika hapa, kwa sababu ya neno, kwa sababu ya jina la Bwana, tunaamini kwamba Mungu yuko miongoni mwetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So this afternoon, I'm blessed to share with us a word which the Lord has put in my heart. And I believe that the Lord shall bless us. Praise the name of the Lord.
And this afternoon I want to share about faith over fear. So the title of my sermon is Faith Over Fear. Kuchukua imani na kuachana na uoga. Praise the name of the Lord. Unajua ukisoma kwa kitabu cha Revelation, the Bible says that watu ambao ni waoga hawataingia mbinguni. Hallelujah. So kuwa muoga ni kama kutenda dhambi. Praise God. So mtu ambaye ni muoga ni kama mtu ambaye anatenda dhambi. So na ndio neno linatuambia kwamba mtu ambaye ni muoga hataingia mbinguni. Praise the name of the Lord. And when we come to, I think it is 2 Timothy chapter number 1 from verse number 7, the Bible says that for God has not given us the spirit of fear. Kwamba na kwa kuwa Mungu hajatupea roho ya uoga. Bwana asifiwe. Unajua, these times that we are living, hizi nyakati ambazo tunaishi, tunaishi nyakati ambazo watu wamejaa uoga. Praise God. Watu wanaogopa kuanzisha biashara, watu wanaogopa kuingia katika ndoa, watu wanaogopa kufanya huduma, watu wamejawa na uoga ndani yao. Praise the name of the Lord. Ukiambia mtu anzisha biashara, anakuambia na hii economy vile iko, nikianzisha biashara itaanguka. Hallelujah. Watu wengi unakutana nao, mtu anakuambia siwezi ingia kwa ndoa kwa sababu mambo ya ndoa ambaye nimeona ni mambo mabaya. Praise the name of the Lord. So this means that we are living in times where fear has overcome people. Wakati ambao watu wamejawa na uoga badala ya kuwa na imani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So today I want to share with you a message about taking faith over fear. Yaani kuwa na imani badala ya kukaa katika uoga. Praise the Lord. And I want us to go to the Bible in the book of Proverbs chapter number 24, verse number 10. Proverbs 24 verse number 10. Proverbs 24 verse number 10. The Bible says that if you faint in the day of adversity, your strength is small. Kwamba ukizimia siku zako za shida ama za taabu, nguvu zako ni ndogo. Bwana asifiwe. So kitu cha kwanza ambacho nataka tuelewe ni kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna wakati huja ambao ni wakati wa shida. Daudi anasema, na nilimlilia Bwana nilipokuwa katika shimo la utelezi. Bwana asifiwe. So katika maisha ya mwanadamu kuna wakati hufika ambao unapitia katika milima na mabonde. Praise the name of the Lord. Kuna majira hukuja katika maisha ya mwanadamu ambapo anapitia mambo ambayo hakutarajia. Na mwandishi wa Zaburi anasema kwamba iwapo utazimia wakati wa shida, kwa hivyo nguvu zako ni chache. Hallelujah. So if you faint in the days of adversity, then your strength is small. And I want to speak to somebody this afternoon that in the days of adversities, what we need is faith. Kwamba wakati ambao tunapitia katika milima, wakati ambao mambo ni magumu, kile kitu ambacho tunahitaji ni imani. Haleluya. Wakati ambao unaangalia hiyo biashara na unafikiria ni kitu inakuambia si biashara ufunge, kwani inakusaidia nini? Kitu ambacho unahitaji wakati huo ni imani. Wakati ambao unakaa katika ndoa na unashangaa sasa hii ndoa ni mashida kila wakati, what you need is faith. Wakati ambao unaangalia watoto wako, unaangalia familia yako Na unaona ni kana kwamba mambo yamekuwa magumu, hauna mtu yoyote wa kumkimbilia. Kile ambacho tunahitaji ni imani. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
If you faint in the days of your adversity, then your faith or your strength is small. Praise the name of the Lord. Men and women of God, these times that we are living, it is only those who have faith who are going to succeed. Ni wale tu walio na imani ndio ambao watashinda vita. The Bible says that for the righteous walk by faith and not by sight. Macho ya mwanadamu ama macho yaweza yakakuonyesha ugumu wa mambo. Bwana asifiwe. Sasa ukitembea hapo nje, kila mtu unakutana na yeye, ukijaribu kuongea na yeye anakuambia uchumi ni mgumu. Bwana asifiwe. Kila mtu unajaribu kuongea na yeye, hata ukiomba mtu pesa anakuambia na mambo si mazuri. Si unaelewa huu uchumi wa Kasongo? Bwana asifiwe. Si unaelewa huu uchumi wa Kenya Kwanza? Mambo yamekuwa magumu. Hii uchumi mambo hayatendeki. Huu uchumi biashara hazifanyiki. Lakini siku ya leo nimekuja kukuambia kwamba sisi wenye imani hatutaishi na imani ya uchumi, lakini tutaishi na imani ya mbinguni. Haleluya. So hatutaruhusu uoga utuingie, kwa sababu the opposite of fear is faith. When you don't have faith, then you are living by fear. Praise the name of the Lord. When you don't walk by faith and you walk by sight, you allow fear to take over you. You allow fear to take control of your life. Praise the name of the Lord. Na ndio mwandishi anasema that if you faint in the days of adversity, then your strength is small. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu atusaidie kwamba katika haya majira kuna mahali lazima kama Wakristo tukaweze kuinuka, kwamba tuache kuongea lugha ya watu wengine wa kawaida ambaye wanaongea. Tuache kuongea jinsi ambavyo watu wengine wanaongea. Tuache kutenda mambo jinsi ambavyo watu wengine wanatenda. Bwana asifiwe. Biblia inasema wakati Daudi alienda pale mahali ambapo kulikuwa na vita, akakuta wana wa Israeli walipokuwa wanamwangalia Goliathi, Biblia inasema kwamba walikuwa wanajawa na uoga na kisha wanatoroka wanaenda kujificha. Praise the name of the Lord. Lakini Daudi alipokuja, kuna kitu ambacho Daudi alikuwa amebeba, nacho ni kitu ambacho tunaita imani. Yaani Daudi macho yake yaliona tofauti na kile ambacho wana wa Israeli walikuwa wanaona. Praise the name of the Lord. So if you want to see different, kama unataka kuona kiutofauti na mambo ambayo wanadamu wanaona, kama unataka kuona kiutofauti na mambo ambayo ulimwengu unaona, lazima ukaweze kujazwa na kitu ambacho tunaita imani. Bwana asifiwe. Kwamba wanadamu wanasema hapa ni kugumu, wewe unasema kwamba hapa nitapita. Wanadamu wanaposema kwamba hapa mambo hayawezekani, wewe unasema kwamba hapa mambo yanawezekana. Wanadamu wanaposema kwamba hakuna kazi, wewe unasema kwamba kwa imani kuna kazi. Praise the name of the Lord. So you stop walking by faith, by sight. You stop walking in fear and you begin to walk in faith. Hallelujah. Praise the name of the Lord. These times that we are living, it is not about your education. Hallelujah. It is not about the connections that you have, but it is about the level of your faith. Kiwango cha imani yako. Praise the name of the Lord. Let me tell you, faith is a currency.
That can buy. Faith is a currency. Imani ni fedha ambazo zinaweza zikanunua. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo utaenda dukani na fedha na ukaweze kununua. Ukiwa na imani na uamini, faith is a currency. Hallelujah. Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 11 from verse number 1. Hebrews 11 verse number 1, the Bible says that now faith is an assurance of things hoped for and the conviction of things not seen. That faith is an assurance of things hoped for. Kwamba katika imani ni uhakika wa mambo ambayo unatazamia. Bwana Yesu asifiwe. And the conviction of things not seen. Hallelujah. So that is the definition of faith according to the Bible. And verse number 2, it says, for by it people of the old, they received commendation. Kwamba kwa imani wale waliotutangulia kuna mambo ambayo walipokea. Praise the name of the Lord. Kwa imani kuna mambo ambayo walipokea. Kwa imani Abrahamu akapokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So kumaanisha kwa sababu wao walipokea kwa imani, hata sisi tukiwa na imani kuna vitu ambavyo tutapokea. Na Biblia imetuambia kwamba faith is an assurance of things that we hope for. Hope. So meaning, when you don't hope, then you lack faith. Wakati ambao hauna tumaini, hauna imani. So you begin by hoping. So kuhope ni kufanya nini? Ni kusema kwamba kwa mfano we hope that by next year we shall do a great conference. Tutafanya mkutano ambao ni mkubwa. So that is our hope. Na kisha tunaekelea imani mahali pale. Praise the name of the Lord. Uko na biashara, haujauza pengine kutoka asubuhi na imefika jioni. Uko karibu kufunga, lakini ndani yako you hope that a customer will come. So you raise your faith there. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And it says that it is a conviction of things not seen. So faith is not about things that you are seeing. Hatuwezi tukasema kwamba niko na imani kwamba nitanunua simu nyingine ama nitanunua simu na simu niko nayo. Praise the name of the Lord. So imani ni mahali ambapo unatarajia vitu ambavyo hauvioni. Hata watu wakikuangalia wanaona hii kitu ambayo unasema inaweza ikafanyika kweli. Hiyo ndiyo imani. Praise the name of the Lord. Sio kwamba nikiwa hapa pengine kuna mtu ameniagiza kwamba jioni atanitumia ka 1,000, kisha ninaanza kusema kwamba niko na imani jioni nitapata 1,000. Unaona hapo kuna njia ninajua itapitia. Praise the name of the Lord. Yaani imani ni haujui kutatokelezea wapi, haujui ni nani atakayetenda, lakini unaamini ndani yako kwamba kuna jambo ambalo litatendeka. Hallelujah. So it is an assurance of things that have not been seen, but you are assured, you are convicted in your heart that those things will happen. Praise the name of the Lord. People of God, let me encourage you this afternoon that in this life, when you live by faith, things begin to happen. And that's why David says that I lift up my eyes unto the hill. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the creator of heaven and earth. Yani anainua macho yake, anatazama milimani, anajiuliza, je, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka Kutoka katika Bwana. Wapendwa, wacheni tuinue macho yetu kwa Bwana. Usitazamie wanadamu. I usually say this. Don't put your faith in men. Men will fail you. I am telling you the truth. Hallelujah. Mimi naweza nikakuagiza kitu, lakini nitakuangusha. Kwa sababu hata mimi ni mwanadamu. Naweza nikakuambia kwamba nitakufanyia, lakini nisifanye kwa sababu mimi ni mwanadamu. Lakini unapoinua imani yako kwa Bwana, he says that I am not a man that should lie. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Even sometimes we call men of God, unamwambia mtu wa Mungu ama mtumishi wa Mungu niombee. By the way, sometimes hata huwa tunasahau. Bwana asifiwe. Ndio mimi siku hizi mtu akiniambia niombee, hata tukiwa barabarani nitamuombea tukiwa hapo. Kama ni kwa simu nitamuombea tukiwa kwa simu. Kwa sababu gani? Mwanadamu, roho ya mwanadamu, Biblia inasema kwamba imejaa uovu na mwanadamu husahau mambo. Praise the name of the Lord. Lakini tukiinua macho yetu kwa Bwana na tuweke imani yetu kwa Bwana, hilo jambo ambalo unatarajia kwamba unasema kwamba na si kitu fulani kikaweze kufanyika, na kuambia mchana wa siku ya leo, inua imani yako kwa Bwana. Usiinue imani yako kwa wanadamu. Usiweke imani yako kwa uchumi wa nchi. Hallelujah. Men may give you today, tomorrow they will not give you. Praise the name of the Lord. Watu huenda wakakushangilia siku ya leo. Watu huenda wakakupenda siku ya leo. Watu huenda wakakupea kitu siku ya leo. Lakini ukiekelea macho yako pale na kuambia, wanadamu watakuangusha. And one time you will sit down and you shall regret because you put your faith in men. Hallelujah. I usually tell people that the greatest disservice you can do to yourself, it is to serve God and trust in men. Kwamba mimi ninatumika hapa ili kuna mtu ataniona anipee kitu. That is nonsense. Praise the name of the Lord. Kwamba nitakuja kanisani nifanye jambo kwamba kuna mtu ataniona aone na pastor anafanyanga kitu mzuri. That is failure. Praise the name of the Lord. Serve God, but put your faith in God. Mtumikie Mungu, lakini imani yako inua kwa Bwana, because men will always fail. Na si kwamba watu ni wabaya, hayo ni maumbile ya wanadamu. Praise the name of the Lord. So men and women of God, we have to overcome fear and begin to walk by faith. We have to overcome that fear. Hiyo uoga ambayo unatuingia katika maisha yetu, kwamba ukifikiria kufanya jambo fulani kuna kauoga kana kuingia. Ukifikiria kuteka a certain step kuna kauoga ambako kana kuingia. Ukifikiria kumtumikia Mungu kuna kauoga ambako kana kuingia. Unaanza kujiuliza maswali. The moment you begin asking yourself question, then fear has come in. Hallelujah. I gave up my testimony here. Before I made up my mind to serve God, I asked myself so many questions. Bwana asifiwe. Nilikuwa najiuliza na kuna tumaswali huwa tunakuja. Na sasa ukiacha hii kitu unafanya, wewe utakula aje? Bwana asifiwe. Kwa sababu imani yangu ilikuwa pale. Na sasa usipoenda kufanya hii, wewe utakaa aje? Praise the name of the Lord. But I want to encourage you that when you lift your eyes unto the Lord, and when you trust upon the Lord, and when you desire in your heart that I will lift up my eyes unto the Lord, I'm telling you, God will bless you. Praise the name of the Lord. God will meet your need. Kwa sababu haujaeka imani yako kwa wanadamu, lakini umeiweka imani yako kwa Mungu. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
2 Kings chapter number 7. 2 Kings chapter number 7. Thank you, Jesus. This is a story that we know. The Bible says in 2 Kings chapter number 7 from verse number 1. But Elisha said, "Hear the word of the Lord. Thus says the Lord, tomorrow about this time, a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and 2 seah of barley for a shekel at the gate of Samaria." Then the captain on whose hand the king leaned said to the man of God, "If the Lord himself should make windows in heaven, could this thing be?" But he said, "You shall see it with your own eyes, but you shall not eat of it." Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukisoma pale nyuma, the Bible says that there was a very great famine in the land of Samaria. Kulikuwa na njaa kubwa sana. Until there is a point, kuna wamama wawili wakakubaliana kukula watoto wao. Bwana asifiwe.
Amen.
So wakaanza na mmoja wakamkula, lakini huyu mama wa pili ni kama alificha mtoto wake. So wakati mmoja kukawa na mfalme alikuwa anapita, na Biblia inasema huyu mama akawa akilia. Praise the name of the Lord. So kulikuwa na njaa. Imagine njaa ilifika paka watu wanakula, wamama wanakubaliana kukula watoto wao. Na vile mama anapenda mtoto. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kisha mfalme mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elisha anakuja anasema, "Hear the word of the Lord. Thus says the Lord, by this time tomorrow." I want you to look at the situation. I want you to look at the environment. There is a great famine. People are dying. There is no food. And then this man of God, Elisha, comes and says, hata asemi by this time next year, anasema by this time tomorrow. Hallelujah.
Amen.
Yaani hiyo ni kama mtu akuje saa hii akuambie by this time tomorrow you will be the president. Si utaona huyu mtu ni mchezo ako nayo. Kwa sababu ukiangalia environment inanena kiutofauti. Ukiangalia hali inanena kiutofauti. So the servant of God came and said, by this time tomorrow. But there was a man, the captain. Huyu akasema, hili jambo, hili haliwezekani. Ati kesho, hata kama ni huyo Mungu ambaye anaweza akafungua madirisha ya mbinguni. Yaani huyu mtu alikosa imani. Huyu mtu macho yake ilimuonyesha hali vile ilikuwa. Ikamwambia kwa hii hali kwamba by this time tomorrow hii ifanyike, hakika haiwezekani. Praise the name of the Lord. Lakini ukiendelea kusoma, the Bible says, now there were four men who were lepers at the entrance of the gate, and they said to one another, why sit here until we die? I want you to compare these two people. There is a man here ambaye hana imani, ambaye anasema kwamba na hili haliwezekani. Lakini Biblia inasema kulikuwa na wana wanne wa ukoma ambaye walikuwa wameketi katika lango la mji wa Samaria, na wakajiambia, je, tutakaa aje mahali hapa hadi tufe? Praise the name of the Lord. So this means that these four lepers, they had faith. Hawakuangalia hali ya mji, hawakuangalia jinsi kulikuwa na njaa, hawakuangalia jinsi watu walikuwa wanakufa, lakini wakajiambia kwa imani ambayo ilikuwa ndani yao kwamba sisi tukiendelea kukaa mahali hapa, mwisho wetu ni kifo. Praise the name of the Lord. And they said, let us enter into the city. If we say we enter into the city, famine is there, we shall die. And if we sit here, still we shall die. So come, let us go over to the camp of the Syrians. If they spare our lives, we shall live. If they kill us, we shall still die.
Praise the name of the Lord. Men and women of God, we need the faith of these lepers ambao wanaondokewa na uoga, wanasema wacha tuende, wakituua wacha watuue. Praise the name of the Lord. We need that kind of faith in our, wakati ambao unataka kuanzisha biashara, unasema kwamba kama wengine wamefanya biashara, hata mimi nitaanzisha hii biashara. Ikianguka wacha ianguke, lakini kama nimeanza. Haleluya. Kwamba hii ndoa ambayo wengine wameingia, hata mimi nitaingia hii ndoa. Kuna watu nimeona wakifanikiwa katika hii ndoa, mimi sitaogopa, nitaingia. Praise the name of the Lord. So you don't work based on other people's faith or based on what other people have believed in, but you believe in God because God can do it for you. Hallelujah. I love something about these four lepers. Imagine hawa watu ni wako na ukoma, hawa watu ni kama wametupwa, hawa watu ni kama wako na shida mingi, lakini kuna kakitu kaliwaingia. Wakasema kwamba sisi hatuwezi tukakaa hapa, mimi siwezi kaa katika hizi shida, wacha nitoke na nianze kufanya kitu, kwa sababu yule Mungu ambaye ninamwabudu anaweza akatengeneza njia. Praise the name of the Lord. People of God, we need faith. Don't fear to start that business. Don't fear to take that route. Hata kama kuna wale ambao wameingia na wakaanguka, wewe si wao. Kama kuna watu wamejaribu na wakashindwa, wewe ni tofauti. Kama kuna watu ambao wamejaribu biashara na wakashindwa, wewe anza kwa imani, kwa sababu Mungu anaweza akatenda. Kama kuna watu wamefanya ministry na wakashindwa, mimi sitaogopa kufanya ministry, kwa sababu imani yangu sio imani yao. Praise God. You know, there are people you meet wanakuambia, na sasa pastor, huwa una survive aje? Yaani kuna kauoga wanakuingiza. Praise the name of the Lord. Kuna mtu nilimwambia tunafanya lunch hour, tunaenda morning devotion, akaniambia, guy, pastor, hebu achana na hiyo maneno. Hebu fanya tu kaibada kamoja. Praise the name of the Lord. Kwa sababu yeye anaona biashara na ni mchungaji. Praise the name of the Lord. Lazima tuanze kuona tofauti na jinsi watu wengine wanaona. Usifuate maono ya watu, kwa sababu watu watakuweka uoga. Watu watakuambia na hiyo time unaenda lunch hour, unajua hiyo ndio masaa ya kudhokoma. Praise the name of the Lord. Hiyo masaa unaamka asubuhi ukienda morning devotion, unajua hiyo ndio wakati ambao ukifungua biashara ndio inafanya vizuri. Hiyo jioni ambayo unaenda ibada kuomba, hiyo ndio wakati customers wanakuanga. Praise the name of the Lord. The statement may look good in the eyes, in the physical eyes, lakini hiyo ni uoga ambayo unaingizwa. Praise the name of the Lord. Watu wa Mungu, wacheni tukaweze kuwa na imani. Let us work by faith in everything that we do. Let us put faith first. Tuweze kuondokewa na uoga. Kama Mungu anasema kwamba nawacha wale ambao ni wagonjwa waseme wamepona, hii si kuonyesha kwamba tayari washaponya, bado ugonjwa uko, lakini kwa imani wanaamini kwamba wamepona. Praise the name of the Lord. And let those who are poor say, I am rich. It doesn't mean that already you have money or you are already rich. You are still in that, the environment, it is still dictating that you are poor. But by faith, you are rich. Hallelujah. So may the Lord help us that we shall raise our faith in whatever we do. Kwamba hatutakuwa watu wa uoga. Tukiamua kufanya kitu tutafanya. Haleluya. Tukiamua kwamba tutaenda hapo nje tueneze injili, haijalishi kama wengine walijaribu na wakaanguka, sisi tutaenda. Haleluya. Tukiamua kwamba tutaenda kufanya evangelism, haijalishi kama wengine walijaribu na wakachoka, sisi tutaenda kwa sababu sisi sio wao. Tukiamua kwamba tutafanya lunch hour, haijalishi kama wengine walianzisha na wakaanguka, sisi tutafanya kwa sababu ni Mungu amenena, na sisi imani yetu ni kwa Bwana, sio kwa wanadamu. Hallelujah. So may the Lord bless us And may the Lord help us that we shall walk by faith and not by fear. That we shall walk by faith and not by our sight. So Mungu awabariki sana in everything that we do. Chochote ambacho unaenda kukifanya siku ya leo, ekelea imani yako. Usijalishwe na maneno ambayo wanadamu wamesema. Usijalishwe na ni nani alianguka kabla ukuje. Wewe ni tofauti. And that's why the Bible says in Jeremiah 29 verse number 11 that for I know the plan I have for you. That means as an individual. For you and for you and for another person. So God has a better plan for me. God has a better plan for you. So may the Lord bless you. May the Lord do you good. May the Lord lift you. May we walk by faith and not by sight. Si Mungu awabariki sana na watende mema. Ninapoalika kiongozi wetu wa ibada ili akaweze kutumalizia, lakini wacha tukaweze kuomba kwanza. Father, in the mighty name of Jesus, Lord, we thank you. Lord, we worship you and we glorify your holy name. Thank you for speaking to us this afternoon, Jehovah, that, oh God, we raise our faith and not walk by fear, O King of glory. Father, I pray for each and every one of us, oh God, who has listened to this word, Jehovah. God, I pray that may this word bear fruits in our life, Jehovah Jireh, that any kind of fear in our lives, oh God, Father, we pray that you help us to remove it in the mighty name of Jesus. May you strengthen our lives. May you strengthen our ministries. May you strengthen each and everything that we lay our hands on, oh God. From this moment, Jehovah Jireh, oh God, we desire to walk by faith, oh God. We desire to walk by faith, O King of glory. We speak against every kind of fear in our lives, O King of glory. We speak against every kind of negative words, oh God, that has been instilled in our spirit, Jehovah Jireh. This afternoon, we instill faith in our lives, O King of glory. We thank you and we worship you, O God. Thank you for our viewers, O God. May you lift them. May you do them good, O King of glory. Walk with them, Jehovah Jireh. Some of them who are sick, O King of glory, we send a word, O God, to heal them, O God. Some of them have the desires of their hearts, O God. We send your word upon their lives, O God, that you shall meet the desires of their hearts. We thank you, O God, and we worship you. And it is in the mighty name of Jesus Christ, O Lord, we pray and we believe. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwamba aliahidi atakuwa na amekuwa na sisi na atazidi kuwa na sisi. Kwa hiyo kesho majira kama haya maombi yakuwa yamejibiwa. Bwana asifiwe. Tunapomaliza tunawalika tena basi in our lunch hour services. Next itakuwa ni kesho. Bwana asifiwe. Na morning glory ambayo ni saa 12 hadi saa 1. Around saa 1 kwa ajili ya makazi. Tunawalika mkiwa pale kwa nyumba mnaenda kazi, you can just log in. Mnaona hata ukiwa kwa nyumba ama kama unaweza fika pia uweze kufika. May the Lord bless us, atubariki na afikie yale ambayo yamekuwa matakwa ya moyo wetu. And may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Shalom, mbarikiwe.